Ni furaha ya wanafunzi wa shule za msingi Nyerere na shule ya msingi Mputa zilizopo katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma mara baada ya kupokea vifaa vya michezo katika programu ya Mpira Fursa inayoratibiwa na taasisi ya Karibu Tanzania. Jonita Kabonga ni mratibu wa Mpira Fursa. Hapa anabainisha vifaa vilivyotolewa katika shule hizo, huku akiongeza kuwa mpira wa miguu sasa ni fursa ya ajira kwa watoto wa kike.
Ni program maalum kwa ajili ya mpira wa miguu kwa ajili ya wanawake. Ni program ambayo imeanzishwa na KTO, yani Karibu Tanzania Organization, shirika la Kisweden kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na Vyuo vya Maendeleo ya Wananchi Mputa. Ni leo ni siku maalum kwa ajili ya uzinduzi baada ya kuizindua kitaifa pale kwa Mkapa juzi tarehe 31. Sasa leo tunaizindua hapa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mputa. Tumepokea vifaa vya michezo kwa ajili ya shule za msingi mbili ambazo tunashirikiana nazo. Jumla tutakabidhi jezi seti 2, mipira 6, cones 20 na bips 20 na vifaa vingine saidizi kwa ajili ya uwanjani. Lengo kubwa ni kusaidia uwezekano wa kufanya mazoezi hata wanapokuwa nje ya jamii ya jumuiya ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi, waweze hata kufanya kule kwao walipo, kwa maana shule ya msingi Mputa na shule ya msingi Nyerere.
Naye mratibu wa elimu kata ya Mputa Patrick Mloe anasema ipo changamoto kubwa ya uelewa juu ya mpira wa miguu kwa wanawake pamoja na ukosefu wa vifaa vya michezo.
Yaani ni shida kwamba na mila zetu zinakuwa kama zinawabeba zaidi wavulana, lakini kwa changamoto, yani jinsi kwa fursa hii ilivyo, kumbe mpira huu si kwa ajili ya wavulana tu, hata wa kike, kwa sababu tuna timu za Serengeti Girls na timu ya taifa ya Twiga Stars ambayo ni timu ya wakubwa wasichana. Kwa hiyo tunataraji kwamba hii hapa ndio mwanzo, wanatufungulia milango. Na hii wakiona kwamba tayari kuna kitu ambacho kinafanyika, hii jamii ambayo nilikwisha isema kwanza kwamba msichana ni kazi za nyumbani, si labda na shambani, basi wakiona tayari kabisa Mpira Fursa wametoa na jezi, mipira, maana yake tayari itahamasika kwamba hiyo sio tu kwa ajili ya wavulana.
Wakizungumza na TOKAZAMANI TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi na walimu waliopokea vifaa hivyo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Amina Yasini Lumbapa, nimetokea shule ya msingi Nyerere. Tunashukuru kwa kutuletea jezi na mpira. Tuendelea kufanya mazoezi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sharifu Yazidu Pili. Kiuhalisia hivi vifaa tulivyoletewa katika kata yetu au kwa wanafunzi wetu, just vitakuwa chachu sana kwa wanafunzi wetu, hasa katika swala zima la michezo.
Majina naitwa Felista Samuel Mkalawile, natokea shule ya msingi Mputa. Nawashukuru sana KTO kwa kutupatia vifaa vya mchezo, nipo tayari kucheza mpira.
Naitwa Mwalimu Hassan Edward Mtambo. Tunashindwa kufikia malengo ya watoto kucheza vizuri kulingana kwamba vifaa hatunavyo. Tunacheza chini ya kiwango, lakini vifaa, sababu kubwa ni vifaa. Kwa hiyo kama wataliona hilo wadau wakaweza kutusaidia, tunaweza tukasema jambo la heri na tukaenda tukafika mahali ambapo ni pazuri zaidi.
Na hapa baadhi ya wanufaika wa programu ya Mpira Fursa wakafunguka.
Kwa majina naitwa Domina William Mwalili, nasoma katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mputa, fani ya mifugo. KTO amedonate katika vitu vingi, kuleta fursa ya mpira kwa wasichana, lakini vile vile kutoa mafunzo ya elimu ya sekondari kwa wasichana ambao wameshindwa kuendelea na elimu ya sekondari, labda wamepata mimba au uwezo mgumu wa wazazi kushindwa kuwasomesha. Lakini vile vile KTO amekuwa wakitoa support kubwa hata kwa sisi ambao si KTO kupata fursa ya michezo, kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ni fursa.
Jina naitwa Krista Hamisi Gama, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mputa. Ndoto yangu mimi katika mpira ni kufika mbali, kwa sababu namkubali mdada mmoja hivi anaitwa Nguru, anacheza Simba Queens, kwa hiyo namkubali sana. Yaani kwenye mpira fursa, kwa sababu tunacheza mpira ambapo baadaye wanawatumia wazungu wetu kwa wafadhili wetu Tanzania Organization, kwa kule wanatuangalia nao, baadaye wanatuita kwenye vyuo, kwenye mashindano na vyuo mbalimbali, ili waweze kusaidia vipaji vyetu kukua zaidi na kuimarisha afya kwa ujumla.
Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la TOKAZAMANI TV, tufuate huko.